Mimi nimetoka bishara leo kule Burundi kapatikana mashekhe watatu tu wakaishi, litakuwa jimbo la Kiislamu. Sababu hukufuatia hasa kukupigia salamu tu, kama kufahamisha mimi ni Muislamu, salamu alaikum, basi kenda zake tu. Maanake nini? Kuna msikiti wao katika mtaa waitwa Buyenzi. Msikiti kama huo huswaliwa tarawehe kushinda juma za misikiti yetu, watu wanaoyaza nao, lakini hawana elimu. Na vijana waliosoma wengi wamesoma Saudia, lakini kwa lutfu ya Mwenyezi Mungu hawana uwahabi wala hatangazi uwahabi. Wamesoma Saudia, itikadi yao ni itikadi ile ya maoni kwamba bwana kule kuna Maka na Madina ndio kwenye Uislamu. Na kuna watu itikadi madamu kuna Maka na Madina kuna Uislamu. Ikiwa mambo angalia kama hini, itakuwa hakuna walifanya jambo zuri kama waliomuua Saidina Ali. Maanake walikutana kwenye Alkaba wakamuua ndani ya Ramadhani. Uone watu watukufu hawa, basi watakawapende ni kama ile aliyazidia Alhakarina walikuwa kwa Iraqi, wanena hakuna katika watu wa zamani mkubwa kushinda Ibilisi, sababu Ibilisi aliambia kumsujudia asiokuwa Mwenyezi Mungu, aba wastakbara, kwa sababu yeye una imani, hawezi kumsujudia mtu mwingine sio kwa Mungu. Malaika wote walikosa, lakini aliyopata nani? Ni Ibilisi. Na hakuna mtu mzuri wakati wa nyuma kama Yazid bin Muawiya, sababu yeye ndio alisimamia khilafa, Hussein akampinga kwa sababu yeye ndio iko madhhabi yako mpaka sasa wamkula Hakariina wako ndani ya Iraqi ndani huko wako mpaka sasa, na hufanya ziara hasa ya kumzuru Yazidi siku yao maalumu. Basi mambo kama haya yako, udhaifu kama huu tunao sisi Waislamu. Kitu nkitarajicho tuandani kufanya haraka.